Shalom, shalom. Ninamshukuru Mungu aliyenipa nafasi ya kuongea na wewe kupitia mtandao. Asante Bwana kwa nafasi ambayo nimeipata. Kitu ambacho nataka nizungumze kwa habari ya uhusiano wa tabia na hatima ya mtu. Uhusiano wa tabia na hatima ya mtu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hatima ya mtu na tabia yake. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hatima ya mtu na tabia yake. Kumbuka, kile unachojitoa kukifanya kila siku ndicho kinachoamua hatima yako. Kile unachojitoa kukifanya kila siku ndicho kinachoamua hatima yako. Huwezi ukapanda maharage ukatarajia kuvuna njegele, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na usijaribu kufikiri kuhusu hatima yako na ukasahau kufikiri kuhusu tabia yako. Na hili ndio kosa ambalo watu wengi wanafanya. Watu wengi hufikiri sana kuhusu hatima zao, lakini hawafikiri kuhusu tabia zao. Hawajui kwamba tabia inaweza kuwa kikwazo cha kufika kwenye yale unayoyatamani. Tabia inaweza kuwa kikwazo cha kufika kwenye yale unayoyatamani. Kwa hiyo hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mtu yanaweza kujitokeza, ni mpaka kitu fulani kibadilike ndani yake. Kumbuka, hivyo ulivyo ni matokeo ya tabia fulani ulionayo. Ndio imekufanya uwe hivyo ulivyo, ndio imekufikisha hapo ulipofika, ndio picha halisi, vile ulivyo ndio picha halisi ya tabia fulani ambayo imekufikisha hapo ulivyo. Kwa hiyo unapotaka kutoka hapo ulipo, hakikisha unashughulikia tabia zinazozuia kupiga hatua. Kwa hiyo ili utoke hapo ulipo, shughulikia tabia zote ambazo wewe unahisi au unajua ndio zimekufikisha hapo. Hakuna mabadiliko kama ndani yako hakuna mabadiliko. Mabadiliko ya kweli huanzia ndani. Badilisha mtazamo wako, kufikiri kwako, kuwaza kwako, kunena kwako na kutenda kwako, utakuwa umebadilisha maisha yako. Ni mimi mtumishi wa Mungu Mchungaji Benjamin Mwalilino, na kutakia neema na kila la heri kwa jina la Yesu. Amen.